Hii tena wamekuja, alafu tena watu wamesoma hawajui dawa ya mdomo, hawajui.
Kanaaf tuuri jiru. Maqaan kiyya maachuuti jiru.
He?
Ani poolisiin na calla maqaan andayinii akkasumaan karan dhoofne.
He?
Iyyoon dhooftee dubbitti beekuu jiranii akkasii nam kilaawutti.
Watu wamesoma hawajui dawa ya mdomo na kaswende, wanakuja kunisingizia hadi wanajaibisha tena, hadi wanaleta ndio hii.
Kanumaa reefu seenan.
Surely mouthwash.
Dhaara godhatiin.
Ah, aibu. Acha ni focus na live yangu. Surely. Hata kama nataka kuharibia jina ya mtu, tafuteni kitu ya maana. Mungu naomba halali.
Hapa nimesikia vibaya. Wamesema ni Dickson.
Wamelipwa. Kama venye walipwa, si wangelipwa na wanunuliwe dawa kaswende, si ndio? Mbona wanakuja na dawa ya mouthwash? Washamba kweli. Huh? Let them talk. Surely. Kama ya kaswende mmeona ni uongo, si walikuwa wanataka tu kuniharibia jina.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ira. Na mbona anaingililia hii story yote? Simply because dem wa TikTok akikuja kwa culture, she wanted fame. Alikuwa anataka kuclout na culture. Culture akafanya na yeye videos tu kama kawaida without any bad intention, but saa hii akaingilia boma yao kuincite Ira. Ira had a misunderstanding with culture like 2 to 3 times hadi akakuja kwetu. Hadi niko na picha ya Ira akiwa hospitali, akiwa hospitalized because walikosana na culture. Niko na picha. Ira hajawahi fikiria hata siku hata moja kuvunja vitu za culture. Lucy came into the picture. Kwa nini? Anataka the fame. Alishindwa na side ya content, akafanyaje? Akakuja kwa Ira kubomoa boma, ndio hapo aingililie fame. Unaelewa? So that's why Lucy anapiga mdomo kuliko Ira. Ukiuliza swali yoyote, just note, uliza swali yoyote, Lucy ndio atajibu, demu wa TikTok. Ira ananyamazanga. Sawa? So hii story yote wameileta hata after kuvunja vyombo.
Lakini Lucy ni kashetani. Hata venye kanaongea ni ukweli hapo.
Sikia, Lucy after kuvunja vyombo usiku, asubuhi wakaamka, mtu wa kuingia live ilikuwa ni demu wa TikTok, ndio alikuwa live, akahost Ira na wengine kupiga hiyo story. Culture hajapost anywhere, hajaambia mtu nyumba yangu imevunjwa, hajasema nini. Go to Nairobi Gossip, sikia hiyo video yenye ilirekodiwa, yenye ilipostiwa nyuma, walikuwa wanasema nini? Tumia hii TikTok trend. Sauti ambayo ilitumika hapo ni ya nani? Ni ya Lucy kusema itumiwe TikTok trend. Kwa sababu gani? They wanted to trend. So the aim was bringing down culture na wao waingie limelight. That's the whole story. Ndo maana kelele inapigwa ati sijui kaswende sijui nini. So mliona dawa ni ya mouthwash, hakuna kaswende yoyote hapo. So hiyo ndio aim yao, na sisi kama supporter na friend to culture tulimwambia tu culture ni nini. Hii story yote ni kukuframe na kubring you down, na vitu zote ambayo nimesema hapa juu, tafadhali, I came with the script yote imetu.
Okay. Tala, Tala, one second. Let us not let us listen to the vehicle part. And these are the instructions. Demu wa TikTok, Lucy and Ira. A step mistake, please. Nataka mtu mmoja tu aongee. Ni Ira anaanza kuongea, mwingine ananyamaza, tunaenda kwa mwingine. I want categorically the issue of the vehicle. Huyu alisema gari ni yake, huyu Ira alisema gari ni yake, she owns the vehicle. So please, I want only one person at a time to speak. We don't want that noise. Sawa sawa. Haya, unmute. Na mtuambie hapo kwa gari tu peke yake, one item at a time, please.
Haya, tuanzie hapo kwa gari. Nilisema gari ni yangu, gari ni yangu, na mimi ndo hiyo time walikuwa wanaongea na Lucy, niliambia watumie Lucy. Mimi siwezi sema direct gari ni yangu ndo niende loss. Gari ilikuwa yangu, singetoa live ati ionyeshane gari ni yangu. Ni mimi nilitumia Lucy kupea Culture gari.
Okay, one second, one second.
Unanielewa?
Uko na details leading to the ownership of this vehicle?
Yes, I have them. I have.
Where are they?
Ziko ushago, gari ni yangu.
Lucy ndio huyu hapa mwenyewe atajisemea, nikatumia huyu.
You own a vehicle whose logbook is in Ushago.
Eh, gari ni yangu.
Okay, continue.
Uko na mama yangu, hata mama yangu pia yako na gari. Eh, hata Culture anajua, si eti ajui.
Okay, so can you tell us about the ownership? Ulinunua when, how much, blah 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 and so forth.
Nilibuy nikiwa campus na nilitumia HELB yangu.
When as in just give us
Singetumia Bolt daily.
Eh, HELB gani ilinunua gari?
Na nilikuwa nimewekwa na mzungu.
Ai.
Huyo mzungu mwenye Culture anajua, mwenye alikuwa anasema mzungu mzee, yeye ndo alikuwa ameniweka. Na hapo ndo nilitoa pesa na nikanunua. Juu anajua nilikuwa na date mzungu, si eti ajui. Nilikuwa na date mzungu. Na yeye ndo alifanya nikablock huyo mzungu.
What is the full number plate of this vehicle?
KCG.
Ngoja ngoja kidogo.
Na siwezi anika gari yangu.
Ah, tulia tu, it is not about kuanika, nisome tu plate hiyo gari full stop. Alafu sasa tuongelee item nyingine. One second, usisome, ngoja kidogo.
Ah, heri nikutumie inbox. Siwezi isoma hapa. Mbona nikusomea hapa? Yeah, it's very risky. Siwezi isoma hapa.
Plate. Plate. My vehicle is KDP 005M. Plate ndio kungumu kusoma.
Siwezi isoma hapa.
Plate number. Plate number.
Naweza kupea number plate, I can tell you the number.
For security purpose, for security purpose.
Gari yenye imepakiwa nje.
Siwezi isoma hapa.
Gari yenye imepakiwa nje.
Iko nje, nikuonyeshe.
No,
Nikuonyeshe iko
Mimi naweza
hold on.
nje.
kupea,
Hold on.
Iko nje.
mimi naweza kupea.
Hold on. Ah, Prince Tala mute.
Naweza kupea niulize.
Prince Tala mute. Gari yenye tulia.
Wewe Chalusi niongeleshe wewe, ulikuwa wapi? Wewe mbona unasema sijui nini?
Prince Tala mute please.
Wewe nikome wewe, umewekwa na unaniongelesha hapa na gari hata si yako. Wewe ndio ulinunua hiyo gari yako na wewe.
Prince Tala mute please. Ah, nani? Focus, focus please, focus. Haya. So
Mzimu.
Ngoja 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 Collo, ngoja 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 Collo.
nitumie
Wewe, ati si Chala alinunua ile gari ya Misel?
Si yeye alipewa.
Hii yake si alinunua. Si yeye alinunua.
Alipewa na nani?
Gari ni ya L.
Alipewa na nani?
Gari ni ya L.
Na ni Ela alinunua gari, alafu akajifanya ni Chala na
Eh, sasa nataka Chalusi. Wewe Chalusi kujange kuingilia mambo yangu.
Baby,
Gari ni ya L.
Okay, tuendelee Collo, tuendelee.
niletee laptop yangu. Niletee laptop yangu.
Eh. Kuja kuniambia hapa.
Nitumie WhatsApp, nitumie hiyo number plate WhatsApp sahi sahi. Aha. Endelea.
Eh. Next question. Ama wewe ongea.
Haya, so kwa gari umesema kidogo, kwa gari umesema gari ni yako, okay?
Ongea. Ongea ulikuwa unataka. Ni yangu nilitumia huyu kupea.
Lucy inasemekana Honda Fit ni yako na BMW ni yako. What do you have to say?
Oa.
Kitu ya kwanza naweza ambia Chara Happy Women's Day. Secondary,
No. Hold on. Hold on. Lucy.
Chara, mnaniuliza mbona naingilia maisha ya huyu msichana?
The governor. Thank you, the governor.
Yeye mbona anaingilia?
Wewe mbona unaingilia ya kacha na uko na bibi yako?
Mbona unaingilia?
Saa hii ni saa 7 na uko kwa wenyewe na umeacha bibi kwa kitanda.
Mbona unaingilia?
Hold on. Haya, number plate ndio hiyo. So this is Honda Fit.
Hiyo.
Governor, thank you so much. Haya, shikilia hapo, shikilia hapo kidogo.
Kuandika vitu za ila hapa.
Hiyo ni tabia mbaya.
No. Shikilia hapo. Shikilia hapo kidogo. One second. Wacha nichukue laptop yangu nionyeshe gari ni nani. One second. Guys, vehicle search ni 250 bob NTSA. Mnapima akili za watu nyingi.
Hakuna na huko.
Chara, hata uonyeshe nini Happy Women's Day na uambie by the way
Lakini Chala, this is nani, I mean Collo.
Chara, sasa unasikianga aje ukikaa kwa demu?
Collo, but this is wrong.
Chara anakaa kwa demu na unakuja kutafuta
Guys, this is
Okay,
usemi.
invading somebody's privacy, Collo.
hatukatai number plate. Umejua Mwiti, what is happening here is what is happening here is okay, hatukatai.
Collo, no, Collo, that is wrong. That is invading somebody's privacy. Kama amesema hataki nini yake nini.
Imagine, mbona wanafanya hivyo?
It is wrong, Collo, honestly.
Koro, unajua Koro alimelipwa.
Kolo
Tutatusiana baadaye.
Koro umelipwa.
umelipwa uongo,
Guys, do this.
Koro
Hey, do this.
unikome wewe.
umelipwa.
Unikome.
Please, please, please.
Tuna address hapa, mtu anafaa address hii kitu ni Githaiga.
Please, please,
Ni
Wewe sasa kitu tuna address ama
please.
Mwiti ni yeye ako sawa.
muiti.
Wewe Koro
Let us do this.
Unasurvey kama investigator, umelipwa
unalipwa.
Let us do this.
kwa juu Sabrina ni best yake.
Let us do this. Hey, mute, please.
Juu Sabrina ni best yako, niangushe
Hey, tulieni. Hapa watu wapigangi nduru. That is why nilisema moja moja.
Ushike kisonono hata ushinde hizo
Ah,
Juu Sabrina
kisonono.
tulieni kidogo, tulieni kidogo.
amekulipa.
Guys, what I want, toa your number plate kidogo. What I wanted to do is this, okay?
Wewe Collo tuheshimiane pia wewe.
Koro tuheshimiane.
Ah, tulia kidogo.
Umelipwa juu Sabrina ni best yako, si ndio?
Nyamaza kidogo, nyamaza kidogo mawasichana wawili, tulieni. Tulieni. Number one, mi nimesema nitumiwe hiyo number plate WhatsApp. Sawa? Because hawa wasichana
Lakini huyu mama hawezi tuma.
tulia kiyawa. Ai. Imesemekana huyu Huyu demu wa TikTok, huyu rafiki yake ndio mwenye gari. Chala anasema otherwise gari ni ya Lucy. Demu wa TikTok anasema gari ni yake. No, nani Aira anasema gari ni yake. Lucy anasema, Chala anasema gari ni ya Lucy. So personally I wanted to confirm without reading the number plate. That is why nimewambia wanitumie WhatsApp. I wanted to know in the next 3 minutes ningejua number plate ni ya nani, gari ni ya
WhatsApp.
Ulikuwa unamwambia aweke hapo hapo ni WhatsApp.
nani. Sawa sawa. No, number plate ya gari, number plate yangu ni KDP. Bla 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 bla. Number plate gari
Eh, mbona umesema bla
Hiyo yetu.
inalala nje.
bla bla? Juu unajua hapa
Gari yenye inalala nje. Yawa, number plate ya gari inahusu number plate inalala nje. Gari inalala nje.
au umelipwa.
Ulikuwa unataka tunaibeba.
Umelipwa pesa ngapi Collins?
Haya, tuendelee. Haya, tuendelee.
Ndio anasema drop Mwiti.
Hapo kwa fridge.
Hii chai inahitaji tu.
Tuko kwa fridge.
Guys, no, si, guys, acheni kusema niache ufala guys. This tea needs two tea masters. Kwa sababu guys, iko very impartial. Iko guys, iko very impartial guys.
Akoro kuna vile ana side na Hawa.
Collo hajui kitu.
Hey, I can easily tell.
Ni kama ashaijua huyo Sabrina.
Guys, acha kusema niache ufala de Dante.
Collo mimi kusolve vitu na Collo.
Yes, Koro ana side na hawa watu.
No, guys, it needs me here.
Tukiongea ukweli mbele ya Mungu.
Yeah.
Collo yeye hapana.
Ana side na hawa watu na sisi tutasaidi na ukweli mpaka mwisho. Mlikuwa mnataka huyu msichana aachwe peke yake, ati siku anafaa kuingilia.
Hapana Dante Africa,
Wewe umeingilia kwa culture,
Mbona yeye ameingililia?
acha kusema ati drop.
umemkula mkundu ama
Okay. Nilisema nitumiwe hiyo number plate WhatsApp. Akaonyesha all of a sudden. That is not my problem. Number two, the only thing that is here is how was
umemwambia aweke hapo na asitoe.
nilikuwa nataka niandike hiyo plate. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Prince Chala ametolewa. Prince Chala, kaa 1 minute alafu rudi hapa juu. This is what is happening here. Okay? Kuna wanasema gari ni ya Lucy. Okay? Haya, Aira anasema gari ni yake. Sawa sawa. So I wanted to know. Hey guys, tumeni.
Collins, si ati tunafaa ujue, si ati tunatafuta mwizi wa gari.
Okay, Collo, na mimi nakwambia the fact of the matter, gari si ya culture na ilichukuliwa.
Sio mwizi wa gari tunatafuta, Collins. Mbona unakuwa
Okay,
Yeah.
personal kama ni mwizi wa gari tunatafuta?
Tulia, tulia, tulia.
the fact of the matter is Collo, gari si ya culture, gari ni ya the one of the two ladies.
Number one thing we wanted to exactly. Exactly. That is what I wanted to
Alafu si ati
Hapa
know.
ngoja Mwiti, Mwiti,
tuna solve nini wewe? Tuna solve nini wewe Collins?
Ne, pole pole, pole pole,
Nini inasolviwa hapa?
ngoja kwanza. Mwiti,
Tulikuwa tuna solve
pole pole.
si ati gari imeibiwa ati tunatafuta
witi ama tulikuwa tuna solve gari?
Pole pole.
mwizi.
Ah, huyu hajui, hatujui kitu ana
Si ati ni mwizi tunatafuta wa gari.
Haya.
solve huyu.
Haya, wewe nani Aira, pole pole na mimi msinipigie kelele.
Hatujui kitu ana solve. Haujui kitu na solve. Juu Sabrina ni best yako, ndio maana unakuja hapa una side nao.
Mimi msinipigie kelele.
Mupandishe hapa juu mpaka Githaiga. Nyinyi wewe nani hujui kusolve kitu.
Tulia.
Wewe hujui.
Iko aje? Iko aje?
Hujui kusolve kitu.
You are too personal.
Tulia.
Prince Mwiti anasikiza both sides, but wewe hakuna kitu una nini?
Fanyeni hivi, wacha niwaonyeshe.
Hakuna.
Shukeni chini kwanza. Mimi siongelesha yangu ifala. Hebu uliza watu, siongelesha yangu ifala. Sawa? Yeah. Hiyo michezo ya town nilicheza nikiwa kijana mdogo. So mkipanda hapo juu mpande na heshima. Mimi siongelesha yangu matope juu ya views. Naweza kuwa na watu wawili niko sawa. So msijaribu kuniongelesha matope. Ukipanda hapo juu umepanda wapi? Sawa sawa. Mnafikiria nini? Kwani number plate ya gari mnakuja kuniuzia uoga nayo? Number plate ya gari. Mkipanda hapa juu mtulie. Hapa hakuna nduru mnapiga hapa. Because hao vijana watawaanika. The truth is kama mnadanganya akina Chala definitely watawin kesi. Na kama nyinyi mnadanganya akina Chala hivyo tu. Wacha ni login Teams account ndio mjue. Nyinyi mnacheza na akili za watu hapa. Hizo nduru ni za nini mnapiga? We wanted to know kama Culture kuna gari ya maana, full stop. Tunaelekea kwa next thing, kwa fridge. Ameonyesha receipt. Tunauliza nyinyi mko na receipt gani ya fridge? Hivyo hivyo hivyo. And that is how the case is getting solved. Hatuwezi wasikiza juu ya nduru. It doesn't work like that. Hatuwezi wasikiza because you are too loud, it doesn't mean you are making sense. Just because you are too loud, it doesn't mean you are making sense.
Wewe mwenyewe ukiamua kushikwa utashikwa. Destruction of property whether yours or not utashikwa. So najaribu kuleta culture na nyinyi pamoja mreason au reason umbwa. Utashikwa. They don't care. The government wewe mmoja hawa hawajui kitu moja hapa. It doesn't matter whether wewe ndio ununua fridge ama nini, ulienda kudestroy fridge kwenye nyumba ya mtu, utashikwa. The full stop. Wacha hapo mnapiga nduru nyinyi. Mkipanda hapa juu mpande hapa juu na decorum. Nilileta kina Chala hapa pole pole tujue who is lying. Hey, whether fridge ni yako ama gari ni yako utashikwa, utastuka. Wewe mnacheza na sheria, sheria haijui kelele. The government knows no nini. The law knows no noise. Utashikwa. Ulienda kuharibu nyumba ya mtu, utashikwa. Hizo zingine utasemea huko siku ya mention ama siku ya hearing. Hakuna masaa za ujinga. Wapandishe hapa juu. Nyinyi mimi najaribu kuwasaidia muone sense. Hii maneno mkae hapa chini pole pole, it makes sense amuoni. Mutashikwa. Hamuoni mtashikwa? That is destruction of property. Mutashikwa. Najaribu kucheza chini ya maji, mkuje hapa mtulie. Hamuoni? Mwiti kuja juu na Chala kuja juu.
Mbona umenishukisha kama mimi si bwana, wasichana kuambia mimi siwatetei.
Mwiti pole, ambia watu kweli.
Let me tell you, kwanza hata by the way, let me tell you, there is nothing that justifies whatever those two ladies have done. Mimi si ati nawatetea.
Exactly.
By the way, it is illegal, it is a crime. Hatusemi wanawake waende kwa nyumba za wanaume wakararue vitu. Guys, destruction of property was not the solution. Was not the solution. Mimi sitetee mtu. Kwani unanishukisha ni kama mimi ndo niliwaambia ati waende kwa nyumba ya culture wakavunje vitu. Kwanza mimi nataka uliza Chala. Mimi nilimwambia washikwe. Washikwe walipe hizo vitu. So wanasema wako na gari, wauze hiyo gari, wauze wanunue vitu. Si ni Chala ndo alianza kuchangisha. Mbona mimi unani involve? Umenishukisha karibu nianguke na matangi. Ni kama mimi ndo niliwaambia, nilikuwa nao huko hivyo nini.
Pole.
Mimi nilikuwa tu nasema, mimi nilikuwa nasema like there was nini, like history ya gari, it is unnecessary. It is unnecessary to know who nani anaown hiyo car because si a culture at the end of the day, culture iko involved. Hiyo ndo mimi nilikuwa tu nasema jameni. Jameni. Yeah. Mimi kushikwa washikwe guys, there is nothing that justifies whatever those two ladies did. Nothing. There is nothing in this world that justifies that. And unaenda unabomoa vitu juu ati ana cheat. Guys, you can never make two wrongs with the right. A culture kucheat is not a criminal offense. Culture anaweza enda akulane na mwenye anataka. It's not a criminal offense. But for them, it is a criminal offense and they are flexing about it. They are flexing here on social media about it. Oh, nilifanya, nilivunja. Are you getting it? So mimi siko side yao, sio ati niko side yao. Mimi mtu angekuja kufanya hivyo sahi. Mimi ningewacharaza mpaka waitane. Mtu anavunjia hizo vitu hivyo. Na culture you spend your like 10 years to build yourself. Then mtu mmoja akuja ivunje na siku moja. Imagine somebody to come and destroy everything you have built for a couple of years in one day. Guys, sati guys, I'm feeling right about whatever they have done. I've not. Yeah, Chala chukua usukani. Sasa ina support.
Yeah, so mimi nimepanda hapa juu, si mi si wa kusema.
Nani, hebu nisomee hiyo plate number, hebu nitumie WhatsApp sahi sahi. Hiyo plate number please, please.
Mtumie na kwa WhatsApp.
Uko na namba yake?
Okay, Collins, At first nilikwambia mi sijapanda hapa juu kupiga kelele ama ku say anything. Nimeona tu jina ya culture imeharibiwa online and tumekuja tu kusafisha with all the evidences that we have. At first you asked about vyombo za nyumba zilikuwa zimenunuliwa na nani. Tumekuonyesha with evidence the receipt we have. Ukaniuliza about nini ingine ukaniuliza, nika clarify about gari, nika clarify nikakwambia gari si haikuwa ya Aira, ilikuwa ya Lucy, na kama ilikuwa ya nini Aira.
Kuona stori zako zinaenda hivi hivi. Za ziko haziko, mara logbook mwambie iko shago, mara iko hapa.
Mbona
Logbook iko shago, unamdanganya danganya tu vitu tunakaa serious.
No, unajua Mwiti huyu alikuwa amesema gari.
We are trying to solve an issue.
nimesema logbook iko ushago ama unadanganya Mwiti? Mwiti, kuja nikupee mzigo utulie.
Huyo alikuwa amesema
Ni kama unataka mzigo
Ai.
huyo alikuwa amesema gari si yake.
yangu.
Nimemkonfirmia gari ni ya Lucy Wangari Githiu. Amenyamaza.
Kama alinipea na kama
Sasa tena ongei.
Nilimpea.
alinipea. Kwani kuna shida mtu kupewa gari?
Ni vile hakuwa na pesa ya NTSA ndio tulikuwa tunatafuta twende
Ai wewe pia wewe.
Yes, ulisema gari mubaba ndo alinunua, mzungu
tubadilishe.
Ndio hiyo guys, ndio hiyo mwenye
alinunua gari saa ngapi? Mzungu si alinunua gari?
Nyamazeni.
Polisi ulisikia mzungu alinunua gari kwa pesa ya help.
Hello Glow. Hello Glow.
Yes.
Ebu rectify hiyo mambo na TV, hiyo ya TV ya bedroom yenye wanasema ilivunjwa. Ebu rectify.
Hiyo TV ni yangu by the way, si yao.
Wanasema ati ilikuwa bedroom, ati ni yetu ya bedroom. Tushaikuwa na TV bedroom.
Ah, mimi sijaiona.
Alafu hebu waambie TV ni yako ulivunja.
Haya, wacha nimuulize swali. Glo ni aje?
Naona na TV.
Haya Glow, hebu ulizwa swali.
Glo ni aje?
Eh, poa.
TV tunaongelelea ni TV gani?
Poa.
Inaitwaje na ni size gani?
Hata niko na box hapa nje tu kwa nyumba vile nilivunja nikatoa nje.
TV inaitwa nini na ni size gani?
Yeah, juu ni ya ex wake.
Acha niangalie. Acha niangalie tu saa hii.
Ingia na video, ingia na video, ndio hiyo, waonyeshe na video.
Ingia na video.
Haya, waonyeshe na video.
God.
Oh, kwa hivyo mnavunjianga maboyfriend, kitu mmezoea kuvunjia mabwana zenyu vitu.
Unaona na wananiwekelea. Unaona na wananiwekelea.
Pia huyu alivunja vitu huyu.
Ngoja, ukweli inapatikana. Ukweli inapatikana saa hii.
Waonyeshe hiyo box iko nje.
Show us the box. Show us the box.
Wakiwaunga rungu.
Uchunge usigongwe rungu.
Ananigonga mimi naogopa.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Wafungue sasa hiyo TV.
Vitron 32 inches.
Haya, wakuonyeshe TV, wakuonyeshe TV.
TV. Naonyesha.
Haya, sawa.
Waonyeshe TV. Hiyo yenye wanasema waliweka bedroom.
TV ni Vitron. Haya. Haya, wewe TV gani ulibeba nani? Aira, TV gani ulibeba ukakuja nayo kwako? Tuonyeshe.
Sijui ni gani. Iko Kasarani.
Na aenda tuonyeshe.
Iko Kasarani, TV iko Kasarani. Singekuja nayo kwa huyu. TV iko.
Hey, hey. Remove demo TikTok. Demo TikTok remove. Your multi has been restricted due to repeated community guidelines. You will not be able to host to any guest. Yeah, TikTok, thank you. I understand that. So anyway, guys, there is a restriction again. They have violated the multi-guest guidelines severally, so TikTok has decided not to bring up any guest on this live. Let me try to click here. I see you. Can we end and come back immediately? Mnaona aje? Tufunge tufungue haraka. Because hata sasa guest haiwezi fanya. Hebu tuma guest inakuja. Tufunge juu lazima tuwapande hapa. Sawa sawa. She's telling the truth. Wacha tufunge tufungue. Just na kama hujanifollow hebu ni follow guys, haraka haraka nifunge na fungue because hatuwezi ongea bila wao, lazima tuwaitake hapa. Sawa sawa. Wakuja hapa haraka haraka in the next 1 second. Kama hujanifollow finya follow haraka haraka. Finya follow haraka haraka. The guys are lying. No, nimewaprove wrong. Si nimewaonyesha hapa hapa nimeenda kwa NTSA. Nikasoma mwenye gari. From chassis number to pin, KRA pin to everything. Lucy Wangari Githiu. Mimi hawezi nidanganya, maybe wadanganya wengine. Follow haraka haraka, follow haraka haraka. We are coming back in the next 2 minutes. Follow haraka haraka. Follow haraka haraka. Kama huja follow host finya hapo follow haraka haraka. In 2 seconds follow haraka haraka. Aya, sawa. Kama huja ni follow.
Na wenyewe ndio Hii tena wamekuja, alafu tena watu wamesoma hawajui dawa ya mdomo.
Kanaaf tuuri jiru. Maqaan kiyya maachuuti jiru.
Hawajui. Eh?
Ani poolisiin na calla maqaan dhayinii akkasuma karan dhoofne.
Eh?
Iyyoon dhooftee itti ofiitti beekuu jiranii akkasii nam kilawutti.
Watu wamesoma hawajui dawa ya mdomo na kaswende.
Kanumaan reefu seenan.
Wanakuja kunisingizia hadi wanajaibisha tena hadi wanaleta ndio hii. Surely.
Daara godhatiin.
Mouthwash. Ah, aibu. Acha ni focus na live yangu. Surely. Hata kama nataka kuharibia jina ya mtu, tafuteni kitu ya maana. Mungu naomba halali. Hmm? Wamelipwa. Kama venye walipwa si wangelipwa na wanunuliwe dawa kaswende, si ndio? Mbona wanakuja na dawa ya mouthwash? Washamba kweli.
Ati mouthwash ya kaswende.
Huh? Let them talk. Hmm? Surely. Kama ya kaswende mmeona ni uongo, si walikuwa wanataka tu kuniharibia jina. Mungu wangu si surely.
Kola bado.
Eh?
Ba sasa ngoja uone
Mimi nilikuwa nimepeana platform yangu mtu asaidike. Mimi si sasa nashindwa mbona naingizwa mambo yenye inihusu. Infection ya mdomo ni ya mouthwash. Kama mtu kuna shida ya ulimi. Hey. Mungu halali, Mungu halali. Madui mnaibika, we love you. Nawapenda pia. Again love emoji guys. Team Sabrina forever. Again love emoji. They are paid, yeah. Wamelipwa. Wamelipwa wapitishi moto. Wekeni love emoji guys. Wekeni.
Nice, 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 nice.
Wekeni. Sasa kuja kuniharibia jina. Tena mambo wanaongelea mimi inanihusu aje? Mimi nilikuwa hapo. Niekeni love emoji. We love you. We love you too guys. Nawapenda pia guys.
Tuko nje.
Surely.
Si hapa kuna Masai hapa yote.
Huwezi bring down mtu ja build.
Hapo kuna Masai hapo yote.
Surely.
Na guys, Sabrina, na mmenotice kitu, mnakaa poa.
Nataka kutana jina yangu surely. Eh? Huh?
Hata bila live mnakaa hivi poa.
Huh? Mtu hadi anakodoa maji hivi anadanganya. Mungu akasema nani? Mungu akamwambia ndio ulete. Halafu kukaenda aje? Ni dawa ya mouthwash. Imagine.
Watu wanaambiwa kuco-host.
Eh?
Watu wanaambiwa
Anakuja kuniharibia jina.
Nice.
Mwenye amewalipa aenda waongeze pesa.
Chalo pande hii.
Ha? Wananiekelea nini surely?
Sema kwa
Mimi mambo yangu yenyewe yananisumbua alafu niekelewe.
wachana naye.
Dawa ya mouthwash.
Kurushia hapa malion. Mimi nakwambia kitu cha ukweli. Fungua live yako, co-host watu wengine tukuje tutupe lion. Kwani ni kesho.
Surely. Sasa wameenda wametafuta dawa eti sijui ni ya nini. Wanakuja watoto wamesoma dawa ni ya mdomo. Hata mtu hajasoma surely.
Sabrina, ukimark mambo yangu yenye nimekuambia, ukiingia tap tap uko na nyota, watu wanakuangalia, watu wakubwa wanakuja. Ingia tap tap, co-host watu wengine, si tukuje tukutumie roses.
Kweli inauma.
The end of the day ukifunga live yako uko na pesa. Anabeta kununua fridge. Hata coin yangu ni haiko hapo fridge. Yule mtoto ana pesa ule. Mbilikimo mkora na mguu kama.
Zaka, unaona COLLO? Zenye mimi sikuchangia na zenye sikununua ziko, sijavunja. Lakini zenye nilichangia kama TV sijavunja juu sikutoa hata shilingi. TV nayo iko. Iko sijaivunja.
Okay, nyinyi hebu kidogo.
Laptop iko, sijavunja.
Hebu kidogo, hebu kidogo.
Lakini zenye nilichangia nimevunja.
Sini kidogo tu. Sini nyinyi mlisema hizo vitu ni 25,000. Ama si nyinyi?
Kiti si 25, kiti ni 75. Kuna kiti, kuna fridge, kuna oven, kuna microwave, kuna kabati, vitu ni mingi.
Haya, number one, kiti ni yako. Nini tena yako?
Curtains nao nilinunua na pesa yangu but sikuchukua, niliacha huko. Curtains zilikuwa na pesa yangu, sikuchukua. Ni microwave. Microwave juu si yangu na sikuchanga na siku nini iko, sijaivunja. Microwave iko.
Okay, so pole pole tu. Tunaenda, I want you to mention what is yours first.
Kuka tulivunja, niliivunja.
Tulichanga pamoja. Kitu tumenunua tu pamoja ndo nimevunja kwa hiyo nyumba. Kitu yenye sikununua na yeye iko, nimemwekea safe. TV iko, microwave iko. Ni hayo tu.
So what is yours? You are still not answering my question.
Minus inaje sasa? What is minus what?
Nini kwa hiyo nyumba ni yako?
Kiti, microwave, TV.
No, I am really trying to save you in case of any repercussions. At least you make it clear. What exactly was yours?
Kiti. Venye tu nimekuambia kiti, kuka, fridge. Hizo tu zenye nilivunja.
Na TV?
TV iko, TV sijavunja. Hiyo yenye wanaonyesha hapo ni ya uongo. Si mwenye alivunja hiyo TV ameongea, mumeongea na yeye. Na amewaambia Chala waliende hiyo TV juu wakateremsha. Kwa huyo msichana anaishi 6th floor. Wakaiteremsha kuja second floor. Si amewaambia tu nyinyi mwenyewe. Si mmeongea na yeye mwenyewe.
Wewe si ulisema ulibuy TV stand?
TV stand hiyo ya Masadielo. Nilikuwa hata tukipanda na yeye pikipiki. Mimi Collo hujanielewa vizuri. Nimesema vitu zote zenye ziko chini ni zenye nilitoa, tulitoa pamoja. Zake zenye alinunua na pesa yake sikutoa hata ndururu ziko.
Okay, so hiyo nyumba sasa hivi kwa watu wangapi kwa hiyo nyumba?
Wawili, niko na huyu. Niko kwa Lucy na mtoto wake.
Mnajionanga wajanja sana. Haki ya ID.
Hebu ai.
Tuambie tuzunguke.
Mimi haki nimechoka.
Tukuona mbona huyu jamaa anatuona aje?
Wewe Collo kwani umelipwa? Mimi haki nimechoka na wewe.
Koro, mbona unatuona hivyo? Hebu tuzungushe. Ina flip yangu aje? Aya, angalia. Angalia.
Na
Tunataka tukuonyeshe. Tunasema nyumba iko na watu. Ni nini shida yako? Iko wapi? Ako wapi huyo mtu? Unaona mtu wapi? Hii ni jacket yangu. Unaona mtu wapi?
Na wanafaa waelewe huyu ni mtu tumetoana na yeye from scratch.
Okay, pole.
Huyu ni mtu nimetoa chini. Huyu ni mtu nimetoa chini. Wanafaa waelewe.
Alafu Collo, tafadhali nataka muulize huyu msichana ama mimi nilikuwa kwa hizo story.
Pole.
Cause hata nyinyi kitu ya macho sio ya kuambiwa, si ni kweli? Nataka muingie kwa ile video ya Nairobi Gossip. Kama hutaona Chara hapo, useme Chara ameketi kwa hiyo kiti ikirekodiwa.
Hao ndo walirekodi hiyo video.
Mpaka wakisema sijui trends sijui nini. Angalia hiyo video kwa Instagram. In fact hata huyo kacha ameketi kwa kiti na kinyasa. Na nawacha hivyo.
Walirekodi.
Mimi hiyo siku huyu akipasua vitu, mi nilikuwa kukuliwa. Na mi sikuenda. Mi nilikuwa saa hiyo nafungia kijiti. Na sikuenda. I was busy.
Hey. Wa? Okay, sawa. So mumedanganyilia Sabrina kukuwa ako na kaswende. Yes or no?
Kwani hii dawa ni ya nini? Si ni kaswende ya mdomo.
Alafu mbona ana wacha zima hiyo kitu.
Si ni kaswende ya mdomo. Kwani ni kaswende ya wapi?
Mbona wanamtetea?
Kwani hii dawa ni wapi? Mbona unamtetea by the way?
Hebu acha nifungue.
No, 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 si kumtetea.
Tulia, rudisha hapo.
Si
Unatafuta nini?
Nataka kukuonyesha.
kumtetea.
Sio nasema ni uongo. Nataka nikuonyeshe.
Haya.
Muonyeshe.
Nataka nikuonyeshe tafadhali.
Okay.
Mbona watu wana react hivi? Na huyu jamaa ndiye alifanya hizi maneno.
Nani? Guys, mimi umejua hawa ni wageni kwangu, hawa nielewangi. Mimi I analyze things step by step.
Haya. Soma hapa. Soma hapo.
Ni Team Sabina. Comment section.
Soma, funga mdomo.
Huyo ni Team Sabina.
Soma hapa. Soma hapo. Waache kutuletea. Hiyo dawa ni ya nini? Sisi hata tujasoma, tuligugu. Tujasoma, tuligugu.
Huyu anawapima walai nyamazini.
Hey. Anyway, sawa sawa tu, sawa. Mimi sina ubaya tu ila umejua watu wanasema hivi ni mouthwash.
Na mouthwash inasafishanga. Guys, let me talk from the medical aspect of this. Those who know I am a medical quack. So wacha nikwambie, Lucy. Sawa. Lucy, mouthwash inasafishanga mdomo kutokana na infection. Sawa sawa. So infection results from so many underlying issues in the body. Sawa sawa. For instance, mtu akiwa na ukimwi itakuja kwa ulimi. So mouthwash inasaidia ku release hizo symptoms resulting from underlying infection. I'm speaking to you as a doctor.
Nayo Colgate inafanyanga nini? Ni swali tu, sina ubaya. Ona Koro, fanya hivi, wacha kutetea Sabrina.
Wewe hata hiyo mjini unanikia.
Wacha kutetea Sabrina ati ndio tuangamize huyu mtoto.
Si kutetea mtu.
Mimi siwezi kubali tuangamize huyu mtoto.
Yeah, Magita mwe.
Na mbona wanakasirika?
Guy. No, I'm informing you.
Ona nikuulize Koro.
I'm informing you about something.
Usituinform. Sisi mwalimu wetu alilipwa school fees.
Haya.
Mbona wanakasirika? Mbona wanajam?
Mwalimu alilipwa school fees. Wacha nikwambie Koro kitu moja. One, mimi wanauliza naingilia wapi, si ndio? Hiyo nyumba ya culture umeona watu wangapi? Umeona watu wangapi kwa nyumba? Wako karibu 20. Huyu msichana ako peke yake. Huyu msichana asipochungwa ni nini hawezi jifanyia? Hakuna. Cause hujaiona kitu mbaya kama mtu alikuwa deep in love. Umeelewa? So kitu ya kwanza Koro, wacha kusaidi na huyo msichana. Hata kama ushaimkura tukatai, wacha kusaidi na yeye. Umeelewa? Side na ukweli. Sawa sawa. Mara ya kwanza umesema tumelipwa, si ndio ulikuwa umesema? Na hatukatai, ushawahi mkura hatukatai, but mara ya kwanza ulisema tumelipwa.
Nilikuwa nimesema tumelipwa. Nilikuwa nimesema tumelipwa. The same thing Sabina anasema kwa live yake
Okay, hebu
Na
tumelipwa.
huyu ananijua ama kinaongea tu?
vile tu ulikuwa unaongea ndio Sabrina anaongea.
Ameongea ndio venye amesema tu, venye ulikuwa unasema ndio alikuwa amesema.
Umeelewa? Sisi Koro,
Hiki kinanijua ama kinaongea tu? Hiki kinanijua ama kinaparoti mdomo kinaongea?
acha nikwambie, mimi hakuna kitu napenda kama ukweli na sipendi mtu mwenye ana side juu ya pesa.
Aya, sawa, tuendelee. So, up to there. Ushavunja vitu za mtu kwa nyumba,
Hebu watu mtume radhi moji, eh?
ushaharibu nyumba, ushavunja vitu kwa nyumba, ushaharibu nyumba kabisa. So what is your way forward, nyinyi wawili?
To build myself of course. Mi kuanzia kesho niko kazi. Mi kuanzia kesho niko kazi eh. Ai. Kwani what's my way forward? Si ni kufanya kazi na kumove on. What's next there?
Nataka kukutana of comment.
While nyumba ya mtu umevunja, hauogopi kunaweza kuwa na yanayojiri?
Unajua nyinyi hamjui venye hii story ina rise. Mnajua nimetoa wapi culture nyinyi?
Nyumba ya mtu ni gani? Ungekuwa unamuuliza nyumba yake. Mbona unasema nyumba ya
Nyumba yangu, nyumba
No,
mtu?
yangu.
tulia, tulieni kidogo.
Mnajua nimetoa wapi culture nyinyi?
Umejua?
Mnajua nimemtoa wapi?
It is not about, tulieni, haki ya Mungu tu nisaidie hawa nielewe.
Ai, nimespend pesa mingi sana.
Irene, nani? Ira ama ni sijui KRA. It is not about kwenye umemtoa, please. Here, it is not about kwenye umemtoa. Guy, it is not about kwenye umetoana na yeye. It is about the consequences that might be there resulting from what you have done. What is wrong with you? Kwenye umemtoa does not justify destruction of property. Kwenye mmetoana does not substantiate, does not at any given, has no boundaries.
No problem. Mimi kama ni leo tutaenda.
Even rich people don't.
Kama ni leo si tutaenda Lucy. Kama ni leo si tutaenda.
Kwani kuna shida?
Kwani ni kesho? Kama ni leo tutaenda Kolo. Ai. Ah. Sijaiona leo ikisolve vitu za ujinga kama hizo. Kama ni leo wacha wafungue tutaenda. Ah. I have my lawyer. I have my lawyer na kuna lawyer wake. Kama ni leo wacha tuende.
Hey, guys,
Mbona waingie live kunichamba? Guys, mwache kutuma nini crying emojis tafadhali.
Acha tutoe kwa.
this is so weird. Guys, this is so weird.
Mwache kutuma crying emoji.
Ana Koro, acha kutake hii kitu ati ni kitu ya mchezo.
Ana side moja, sijui shida yake ni gani.
Sawa sawa.
Not siding me, I'm driving knowledge to you tonight.
Pandisha Mwiti.
Nyinyi wawili. Haya, nani? Demo TikTok.
Hmm?
Demo TikTok. Wewe nikuulize. Wacha tu nikuulize. Sawa sawa.
What is your intended outcome kwa hii story yote? Naelewana unamsaidia huyu kupiga hii vita. Sawa sawa. But at the end of the day, wewe unafikiria kuna makosa amefanya?
Okay, mimi acha nijieleze kidogo. Unajua, lakini hii kitu naona niangushe juu watu wana comment.
Jieleze.
Wana comment hapo na crying emojis.
Na mimi hata sijui kutoa comments.
Guys, hold on.
Na natafuta, naambiwa natafuta.
Hold on. Demo TikTok has disconnected from the live. Hebu angalia kama bado wako live ama live yao imezima. Imeenda. Guys, aki hao wasichana naye hawajaenda. So I'm trying to say something here. Okay? Guys, Inasha, how are you doing? I'm trying to say something here. Sasa najaribu nawasaidia wasichana. Mimi apart from TikTok huwa nasaidia pia other than that. Guys, it is wrong what they did. It is wrong. Sawa, nyumba ni yenyu. What itafika pahali wataanza kuulizwa, but who permitted you? Under whose permission? Those in the United States of America, kupiga mtoto wako makofi unafungwa jela. Mwenye umezaa, umepanua mkundu, umezaa, unashikwa. So wachangu sema ni sijui the child is mine. No.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.